Mbosso yuko nchini Kenya, ameenda kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki. Sasa kilichofurahisha wengi zaidi ni mapokezi ambayo Wakenya wameyafanya kwa Mbosso Khan Mshedede. Of course mapokezi yalikuwa makubwa, mazuri na kiukweli Mbosso amekuwa ni mwenye moyo wa kushukuru siku zote. Nimeona post yake akishukuru mapokezi makubwa ambayo amepokelewa pale Kenya. Na kama unakumbuka siku kadhaa zilizopita Mbosso aliweka ratiba yake ya shows ambazo atazifanya na akawa ameweka kwamba tarehe 20 mwezi wa 9 atakuwa pale Eldoret, Kenya. So alikuwa Eldoret, Kenya, alikuwa na show pale na bado kuna private wedding tena Uganda ataenda. So mimi nilichokiona hapa ni mapokezi ambayo aliyapokea au niseme alipatiwa Mbosso ambayo yeye amekuja kushukuru. Nikasema hii ni nzuri sana. Unajua Kenya mara kadhaa wamekuwa kama wana ignore wasanii wa Bongo. Ah, Bongo ni nini? Yani wakienda wanawapokea sawa, lakini huko mtandaoni wanawabeza sana na nini, lakini kwa namna ambavyo Mbosso amepokelewa huko Eldoret, Kenya, kiukweli hata mimi nimefurahi kama Mtanzania mwenzake kuona Wakenya they had that love kwa Mbosso hiyo siku. I say nimefurahi pia. So nimeona alichokiandika hapa, nitakuja kukusomea. Karibu sana. Niko na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza, lakini pia niko na Jizo Sound. Of course mimi ni Binto Jerry, naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Juma Koba KB Pixel, mtu wa anakuambia kula inaweza isiwe shida, lakini kung'aa, kuvaa vitu zake hizo. Karibu sana bana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mbosso Khan Mshedede ameweka video ya mapokezi yake kule nchini Kenya and then akaandika, siku ya jana nimeshuhudia mapenzi, upendo na mahaba kutoka Eldoret, Kenya. Namna walivyonipokea ni kama mtoto wao ambaye ni mzaliwa wa hapa Eldoret, Kenya. Asanteni sana kwa upendo huu mkubwa. Mbali na mapokezi hayo, nilipata nafasi ya heshima kubwa mno ya kukata utepe na kuifungua rasmi klabu mpya ya hapa Eldoret inaitwa Republic Royal Lounge. So Mbosso Khan Mshedede naona alikuwa na huyu Mwijaku wa Kenya mnamuita, alikuwa naye pale. Kiukweli mapokezi yalikuwa makubwa. Nafurahi kuona Watanzania wanapokelewa hivi, wasanii wa Tanzania wanapokelewa hivi. Ni upendo wa dhati kweli kweli, na hii inaonyesha ujirani mwema ambao tunao na nchi ya Kenya. So big shout out to Mbosso Khan Mshedede. Na shows ambazo alikuwa ameziandika kwamba bado hajafanya, baadhi tayari kashafanya. So sasa hivi tunasubiria hiyo private wedding ya Uganda ambayo ndio itakuwa ya kimataifa pekee ambayo ameibakiza, ambayo hii ataifanya sasa, atafanya huko na akifanya atatoa ufafanuzi. No, private wedding tayari kashafanya, so ilibaki hii ya Kenya ambayo tayari ameshafanya, and then akirudi ataendelea kufanya hizi local shows za hapa hapa Bongo. Una lolote, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now.